Wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko pwani nikiwa kwa kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokee shahada ya degree hapo Pwani University. Nilikuwa napiga moyo konde nikisema ya kwamba hata ikiwa mimi nateseka na mavumbi, mtoto wangu afadhali asome, atakuja kunisaidia katika maisha ya usoni. Miaka yangu imeenda. Sasa kitambo nimfuge mtoto mpaka amalize, nitapata wapi? Natumai ningemuona huyo mkubwa, hata na mimi angeniua. Hata mtoto wangu sivyo nilivyoelezewa na OCPD. Maana ameniambia OCPD ya kwamba mtoto amejigonga kwa kichwa. Kichwa hakuna jeraha. Jeraha liko kwa pua na kwa mdomo na kwa macho. Yamefura. Macho yake yamefura. Wale waliopiga picha, wale wanaweza kwenda kushuhudia, wameona mwili ulivyo. Ni mtu amepigwa, aidha amesukumwa kuenda kwa ukuta, amepigishwa kwa ukuta, ama mtu amepigwa na kitu.
We are asking the questions. Tuliambiwa mambo ya extrajudicial killings na disappearances itakuwa mambo ya past. How is it that a father presents his son to the hands of the police yeye mwenyewe, and then within 24 hours the body is lying at City Mortuary? Without a doubt, the police have a case to answer.
We feel downplayed. We know the work of our government is to protect us. We are the youth of this Kenya. The government needs to empower us, not kill us. Why kill a young man like that who has future, bright future? All of you have seen the way Albert's father is crying. What do you imagine the people at their place are going? We want to tell the government that the thing that the government are doing to the people, it's not allowed. The government has the right to protect us, not kill us. As youth of this nation, we are so disappointed with the government. That's what I can say. Yes, very disappointed, extremely disappointed with this government. In fact, if we are told to vote now, we'll vote out this government right now. I'm extremely
Central aliniambia nenda anapelekwa Central, nikamwambia it's okay, you just relax, tutakuja kesho tukuone. Juu initially we were to go and see Kevin Moinde, ako one of our influencers pia alikuwa ameshikwa about the same story yenye Albert ame pass on, so alikuwa ameshikwa. So we were to come today leo as influencers, we were to come twende Kamkunji. So we talked, Albert akaniambia, he was asking me kama nishawaishikwa, how the cell hukuwa na venye kukuwa. I told him, the only thing utalack huko hivyo ni freedom, but you'll be okay. Tomorrow morning tutakuja, then maybe by Monday ukipelekwa kotini we will be there. If ni mambo ya bail tutajua as influencers, tutachanga do.